Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika leo ni siku ya furaha kabisa, siku kubwa kabisa, siku ambayo nyumba katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala zinafunguliwa katika maeneo ambayo Waislamu wanaweza kuwa ni wachache. Tuombee Allah subhanahu wa ta'ala wote walioanza fikra na kushiriki katika jambo kama hili iwe ni katika mizani yao siku ya Kiyama. Ni wengi tumeona, tumesikiza, wengi hali zao zilikuwa duni kabisa, hawajulikani fil ardhi, majhuluna fil ardhi, maarufuna fi samaa insha Allah. Hakika ndugu Waislamu, fadhila za utukufu wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana kwa Uislamu. Tunahitaji tuwe na i'tibar na masajid na taalluq na masajid, kwa sababu hiyo ni katika moja ya bisharat kwamba sisi ni watu wa peponi. Mkiona mtu qalbuhu muallakun bil masajid fashhadu lahu bil iman, yani mkiona mtu yeye fikra yake wacha kujenga, wacha kuswali saa zote, lakini ana jinsi gani nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala itaweza kufanya kazi kama inavyotakikana, iweze kuwa bora kuliko nyumba yake hapa duniani, alafu iwe itakuwa ni yenye muammar au ataimarisha kwa kuswali, kwa kusikiza darsa, kwa kufanya halakati na nashati zote hizo. Basi hiyo ni katika njia na dalili za kwamba sisi ni watu wema. Angalieni hapo wale watakaokuwa wanaswali hapa nyumba zao, na walinganishe na nyumba hii ambayo iko hapa, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako radhi kabisa, furaha yao kwamba hii ndiyo nyumba bora kabisa hapa, hata katika maeneo hapa ya hapo ulimwenguni. Kwa hivyo, kwa hiyo fikra tayari nyumba zenu zimeshaandaliwa peponi. Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, man bana lillahi baitan kamifhasi qitat bana lahu baitan fil janna. Ukijenga nyumba, tumepigiwa mfano japo nyumba ya ndege, kwa maana kwa udogo wako, kwa mchango wote ambao ni mdogo, utapata nyumba kubwa kabisa janna, kwa maana wewe min ahli aljanna. Kwa hivyo wale je ambao wamejenga msikiti wote, lakini zaidi ya hapo, ndugu Waislamu, huu msikiti, taaluk yetu na msikiti iwe kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, iwe ndio maljauna, iwe ndio makimbizi yetu, mahali pa kutoa humumu zetu za kutujenga imani. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja msikitini akamkuta mtu amekaa hapo, akamuuliza, mali araka fil masjid fi ghairi waqti almasjid? Akamwambia, ya Rasulullah, humumun lazimatni wa duyun, mimi niko msikitini kwa sababu. Anauliza, vipi uko msikitini wakati sio msikitini, uende kufanya kazi? Asema nina matatizo mengi moyoni na madeni mengi. Akamfundisha ile dua ambayo ni mashuhuri. Kwa hivyo ni mahali ambapo ndio makimbizi na maladha ya muuminin, akiwa na shida yake ni hapa msikitini, na wale ambao wanakuja msikitini wanafunga safi muwahid, sawu sufufakum, yani muweze vile vile kusaidiana, muwe wamoja katika mambo yenu yote, basi inshallah tutakuwa mina alfaizin. Leo ni siku ya Sayyid Ahmed Ahmed Al-Badawi, tunamuomba tasharraf kwa jumuiya hii na ya kuweza kufungulia waumini kwa sehemu ya hii ya Githurai. Inshallah tunawaomba mfanye hiyo bidii zaidi, hawa wote wanangojea kuitwa tu ili waweze kuingia fi dini llahi afwaja, na sote tutapata hiyo ajira inshallah. Shukran lakum.